Leo bwana tuko na Dark Master, moja kati ya mshikaji ambaye alikuwa katika kundi la Chamber Squad, kundi ambalo lilikuwa linaundwa na marehemu Mangwea, Nura, Dark Master mwenyewe pamoja na Mezbi. Sasa bwana, Dark Master mzee wetu ameachia albamu yake ambayo ameipa jina la East Zoo Republic. So msikie akizungumzia kuhusiana na albamu yake pamoja na mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake.
East Zoo Republic maana yake nini? Mimi kwanza natokea mji wa serikali, nawakilisha mji wa serikali, na East Zoo ni kundi ambalo tulikuwepo before zamani, ambalo ndio limefanya tumewa inspire watu wengi hata madogo kufanya movement. Unaona hata kina Moni Central Zone nyimbo zao lazima wazungumzie East Zoo, ni kwamba kuonekana wanatoka kwenye mji na kwenye crew ambayo ilikuwa inafanya talent za music. Kwa hiyo East Zoo Republic ni kwamba tumeifanya ibaki kuwa kama ni taasisi au ni sehemu ya kumbukumbu ya watu ambao walikuwepo kuja kujikomboa kwenye mambo ya ajira katika maisha yetu ya East Africa, kuingia kwenye mambo ya sanaa na kuendeleza maisha mengine. Yeah, ndio maana tukaita East Zoo Republic, itabaki kuwa kama East Zoo Republic. Na kitu kingine kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba sisi tunatoka mji wa serikali. Kwa hiyo tukatumia pia aina ya slogan ya kimji wa serikali kama East Zoo Republic. Yeah. Kitu kama hiyo. Yeah.
Na hii inamaanisha kwamba East Zoo kama gang bado ipo au ni wewe tu umeamua kuirecognize kwenye hii albamu yako?
Unajua kwanza mziki sio mpira. Mziki sio mpira, mziki hauna umri au sio? Kwa mimi bado nipo. Na ndio maana hata kwenye ngoma zangu nakwambia hata Chemba ikifa nitalaumiwa mimi, ni kwa sababu gani? Kwa nini mimi nikiwepo nisifanye kazi? Kwa hiyo cha msingi nipo naendeleza majukumu na mafaili ya Chemba ambayo yalikuwa yamebaki mawili matatu, kwa sababu na mimi pia nilikuwa na represent hip hop toka before naanza na Chemba. Mimi ndio nilianza na Chemba na mpaka mwisho nimebaki mwenyewe na Chemba. Kwa hiyo tunashukuru kwanza hata generation tuliyokuwa nao katikati, kina Baba Stars, kina Ngwea, rest in peace, au sio, MSB, kwa kutoa mchango wao mkubwa mpaka East Zoo kwa imefika.
Producer gani alikusumbua na kuzungusha kwenye swala la mixing na mastering? Nani ambaye baada ya kumaliza albamu yako kukamilika umethubutu kusema mimi sitorudi tena kufanya naye kazi kwa sababu ni miayusho, licha hata kama kazi amekukamilishia, lakini pia utanipa shout out kwa watu ambao wamekusupport kukamilisha albamu yako?
Cha kwanza ni mimi albamu yangu, kwanza mimi na nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa na albamu yangu nimeandaa muda mwingi sana. Baada mimi albamu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mjukuu wa Chimwaga, nilifanya kama mixtape, nilisambaza Mwanza. Lakini hii ya pili ilichukua muda kutokana na majanga aliyonikuta. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo nimeziacha baadaye. Baada ya hii album itakuja kitu kinaitwa Mafuvu ya Kale. Ni muhimu kujiongeza. Ukiona kuna producer anasumbua, haina haja kuwa na tatizo naye, hata unaweza kukuta naye hakuwa kwenye mood ya wakati huo. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, albamu yangu pia na utu uzima, miaka 23 kwenye game hii sikupata tabu sana. Kwa wa kwanza mimi nampa shukrani kwanza, mtu wa kwanza kunirudisha kwenye game, I must stress tunaongea, alikuwa ni Makochali, kwa sababu alikuwa ananipigia sana simu Dodoma, njoo da, njoo da. Kwa Makochali namshukuru sana kwa kuniita Dar es Salaam. Watu wengi ambao wananisupport, ila hao watu kama Musa Gama, Chavuma, afu kuna mtu mmoja anaitwa Mbarikiwa pia. Hao nawapa big up. Mbunge wangu mwenyewe Anthony Mavunde pia huwa ananisupport kwenye moja na mbili, nampa big up sana.
Sasa kama unakumbuka bwana, kipindi kile kundi la Chamber Squad lilikuwa ni moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri sana na lilitoa hits nyingi sana, lakini bwana, walimwengu wanasema kwamba kundi hilo halikupata faida yoyote ya kipesa kwenye kazi zao. Kwa hiyo wengi wa wasanii ambao walikuwa katika kundi hilo hawana maisha mazuri, ikiwepo Dark Master. Mzee wetu, vipi hali yako ya kiuchumi?
Kwanza cha msingi cha kwanza, sisi mziki tulipoanza sio kama sasa hivi ulivyokuwepo. Kumbuka mimi na mwaka 23 kwenye hii industry. Kwa sisi mara kwanza tulikuwa tunafanya kwanza kama kujitolea kipindi cha kwanza, na kwa sababu pia ndio mziki ulikuwa ndio umeanza, uko mchanga sana wa Bongo Flava. Kwa sisi ndio watu wa kwanza pia, baada ya my brothers kama kina Professor J na sisi tukija, ni moja kufanya hata watu kuiona hii kuweza kuwa ajira pia. Kwa wakati wetu tunajipanga pia, kuna mawimbi ya watu ambao yaliingia pia wengine katika industry hii bila sisi kufahamu, kujua tunapelekwa kwenye upande gani au kwenda sehemu gani. Basi ndio ikatokea tunajikuta hela tukupata sana kama kipindi kinachokuwa. Na sisi pia tunashukuru pia tumekuwa kama magreda, tumejitahidi kutengeneza barabara ambayo watu wanapita spidi. Kwa hiyo cha msingi ni kutengeneza misingi ya vile tulivyovifanya na hivi tunavyoendelea navyo, na sisi tuendelee kuishi kupata vipato vinavyoendelea, kwa sababu tuko wazima, kuna hati miliki zipo, kuna kazi bado watu wanazipenda, kuna madogo bado wanarudia mpaka punchline zetu, hawana punchlines zingine zinarudi kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi naona kutokuwa na kipato sio hoja sana. Unaweza kukuta sisi pia hata ukiangalia kwenye mavyama ya siasa huko, ukiangalia hata kwenye mambo ya soka, watu walioanza wa kwanza hawakuweza kuwa na hela kama watu wanaoendelea sasa hivi. Kwa hiyo tushukuru kwanza sisi wazima tunaona hata haya watu wanapiga mawe, tunaongea nao, hakuna beef kama zamani zile. Zamani unahama mtaa kwa mtaa, kitu mkoa kwa mkoa, vitu kama hivyo.
Cha msingi tu ni kutengeneza future nzuri na kwa ajili kutengeneza milango mipya kwa ajili ya vizazi vipya. Hiyo ndio la msingi. Cha muhimu tufanye kazi. Kama tunaweza kufanya featuring na madogo au kufanya na wakongwe wenzako, muziki uko kwenye quality nzuri, watu wanapenda, au sio? Ni jambo la msingi. Kwa hiyo cha muhimu hata kina nadhani hata unaona kipindi cha mwisho kuna wasanii wajanja waliweza kuimba na wazee wakongwe kama kina Mzee Gurumo, rest in peace, au sio? Hii yote ilikuwa ni kuweka heshima, kuonesha ni jinsi gani wazee wetu walitengeneza njia. Kwa hiyo hata sisi ni sehemu ambayo tulitengeneza njia ya Bongo Flava. Kwa hiyo kutokuwa na kipato sio hoja kubwa sana ya kupata uwe stress au na nini, ni kutengeneza mazingira, kwa sababu miundombinu, industry yote imebadilika. Hamna kuuza copy kama sisi zamani kwenda kwa mama. Sasa kuna digital platform, kama mimi ndo nimeingia kwenye digital platform ya kwanza. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwenda na dunia inavyokwenda.
Lakini pia kama unakumbuka kipindi fulani hivi mzee wetu Dark Master ni kama vile alikuwa hayuko vizuri, si unaelewa, amekata tamaa kwenye muziki na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wakasema mengi sana kwamba oh, sijui aliingia kwenye madawa ya kulevya, sijui alikuwa na depression na vitu kibao kama hivyo. So Dark Master pia anatuelezea kuhusiana na hili. Ni kweli kwamba aliingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya ama ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yake?
Kwa binadamu wa kawaida, mtu yeyote katika maisha kuna kitu kimoja, unajua unapozaliwa kuna unazaliwa, unalelewa na wazazi, alafu baadaye kuna ile kitu una balehe sasa, unaingia kwenye mambo ya ujana. Lakini unapoingia kwenye ujana kuna kitu kingine watu wanasahau sana kinaitwa welcome to the world, karibu duniani. Karibu duniani ni kitu kimoja kitatokea katika maisha yako, lazima kitakuswitch kwanza, kukufanya uwe makini sana katika maisha yako na usikisahau mpaka unapoenda kaburini. Sijui kama unanielewa. Kinaweza kaa katikati yako hapo, inaweza kama mapenzi, kazi, kufukuzwa, kufeli shuleni, sijui kudhulumiwa mali. Hivyo vitu namo mimi vilinikuta katika hiyo situation. Kwa hiyo mimi ile kipindi ilibidi sasa dhahabu, kama kweli wewe ni dhahabu, ilibidi upitie moto ili baadaye uweze kung'aa. Kwa hiyo pale nilikuwa mimi napitia moto kwanza ili niweze kung'aa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama elimu yangu ya kimtaa kukaribishwa duniani. Au sio? Ndio maana sasa hivi nafurahia kwanza kupitia hiyo kitu, kwa sababu nisingepitia nisingekuwa makini. Ni kitu ambacho sitasahau mpaka kwenda kaburini. Nilikuwa nakunywa pombe nyingi, kusmoke sana, si unajua kwa sababu mawazo ni mengi. Kipindi kile generation ya wanangu niliokuwa nao wamefululiza kufariki mwaka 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 unaenda, wengine wanasema daka Freemason, sijui daka kawaje. Sasa nikasema Freemason gani ana mawe? Au sio? Kwa hiyo kila mtu unajua katika maisha tuliozoea kukulia maisha yetu, kila mtu anaweza kuongea chake anachokifikiria. Cha muhimu wewe ni kufanya kazi, cha msingi ni kufanya kazi tu. Kwa hiyo mimi ile situation kweli ilinikuta na nilijikuta miaka 3 au 4 imeenda kama miezi miwili. Sijui kama unani 3 au 4 imeenda kama miezi miwili.
Miaka
Yaani sielewi, ilipita tu, yani kama nilikuwa naota, kumbe ndo nilikuwa niko kwenye darasa la ulimwengu.
unataka kuniambia ulikuwa unaishi, unakutana na watu, unatembea, lakini ulikuwa hauko kwenye memory. Ulikuwa huelewi kitu gani kinaendelea.
Yaani nilikuwa kama niko kwenye ndoto moja hivi, lakini ile ndoto uzuri ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, unajua nilikuwa na kitu changu kiko kichwani tu. Hicho ndio nilichokuwa nakihakikisha lazima kitimie katika ndoto yangu. Kwa hiyo ile misukusuku ile ndio ilikuwa inanifanya niwe kama nakuwa na sheki. Kwa hiyo nakula vibe nini na sheki, lakini baadaye nikaja nikajitoa. Yani unajua binadamu yote, kwa mtu ambaye anajitambua, kuna muda inabidi wewe wanakuambia unajitoa kwanza, unakaa pembeni afu unajiangalia, unajimeditate, yani unajizoom hivi, mimi ndo Dark Master kweli au? Ukijicheki unaona
Ndani ya miaka 3 haukumbuki kitu, yani unaishi umekuja kushtuka, miaka 3 imekatika.
kuna mimi nilikuwa nakunywa pombe nyingi sana.
Na pombe gani ambazo ulikuwa unakunywa?
Yani mimi nilikuwa members of Alcoholics Family au liquidation crew yangu, yani mimi crew yangu yote ilikuwa ni ya liquidation, yani kugonga mionzi, sisi kwa naita mionzi.
Zote ni
Umeelewa?
ulikuwa mkemia.
Ilikuwa laboratory technicians. Lakini ni life ujue, usicheke kwa sababu kuna watu ambao katika huu mchaka mchaka wanaozungumzia hawajatoka, na kuna watu tumewazika kupitia hili swala la pombe. Yaani kwa sio swala la kufurahia. Kuna maniga yetu walikuwa wanakuambia sisi tunakunywa mpaka tukicheka tunukie mshikaki, maini yamejilost, ambao dream ilikuja ikatimia tukawazika washikaji. Kwa hiyo na sio kwamba walikuwa wanapenda kufanya vile, ni situation katika maisha. Nini nimegraduate kwa na street knowledge na SDP yangu, Street Doctor of Philosophy. Jamii inaniamini, inanisikiliza, hata inaonizunguka, hata wadogo zangu wanafurahi. Kwanza kuna kitu na inspire. Hata 16 kuna siku ashai kuniambia wewe unaweza kuwa hata pastor au unakumwaminisha mtu kutokana kwa situation ya maisha yako mpaka ulio change kwenye maisha yako. Kwa hiyo naona ni darasa kubwa ambalo litanifanya hata watoto wangu au generation wadogo zangu wasiishi maisha mabovu. Yeah.